Wakazi wa Garissa wanatarajiwa kupata afueni kupitia mradi mpya wa unyunyizaji maji wa ekari 1500 utakaotumia maji ya mto Tana. Hii ni hatua inayolenga kuongeza uzalishaji wa chakula na kubadilisha maisha ya wakulima katika eneo hilo. Mradi huo wa Bula Adi ulioko Korakora ni wa pili wa ukubwa katika kaunti hiyo baada ya ule wa ekari 1000 wa Raole Canal ulioko Mbalambala. Waziri wa Maji na Usafi Mhandisi Eric Muga amesema kuwa usalama wa chakula ni nguzo kuu ya serikali ya Rais William Ruto na kwamba miradi ya unyunyizaji maji itasaidia taifa kuongeza tija ya kilimo. Aidha, katibu wa kilimo Kiprono Rono amewahakikishia wakulima msaada wa miundombinu ya kuongeza thamani ya mazao, huku akisisitiza kuwa uwekezaji sahihi unaweza kuifanya Garissa kuwa kitovu cha uzalishaji chakula nchini.
Ya kilimo tujue irrigation is the way. Tunapofanya ukulima hapa tunahitaji maji ya kutosha, kwa sababu bila maji pia ukulima unakuwa nadra na unakuwa mgumu, na ndiyo maana tunashirikiana kama Wizara ya Maji tukifanya kazi na Wizara ya Kilimo tuhakikishe kwamba mtapata maji ya kulima na ya kutosha. Na niwaombe tena sana na tena kwa heshima kwamba miradi ambayo tunaifanya hatuifanyi bila kuzungumzana na nyinyi. Lazima kuwe na makubaliano kwamba tukifanya mradi utatumika unavyofaa. Serikali ya Dr. Samoei William Ruto tunapozungumza leo, kilimo ikiwa ajenda yake na nimeizungumzia kwa kirefu, pia inafanya mambo mengi kadha wa kadha hapa.
Leo tulikuwa hapa Garissa kwa sababu tulikuwa tumekuja kulaunch irrigation scheme inaitwa Bula Adea Irrigation Scheme kubwa sana yenye itasaidia watu wa Garissa, na umeona tumekuja na waziri wa maji ili hakikisha kwamba the design ya hiyo program iwe kubwa na isaidia watu wa Garissa kuzalisha chakula.
Tuelekee